Mtazamaji wangu wa Undugu TV, kabaridi kana kupeleka namna gani asubuhi ya leo? Sijui uko kwenu mnaendelea na kupokea baraka ya mvua ama bado, ama imeweza kukawia tu kidogo kidogo ndio tuweze kuendelea na kulima. Na kama mnaendelea kubarikiwa, tuendelee tu na kuomba Mwenyezi Mungu aendelee na kutuongezea na kutubariki na baraka ya mvua ili ambayo itaweza kutuwezesha hata kuweza kupata mazao mema. Na tuendelee na kuamini hayo na Mungu ataweza kuendelea na kutendea. Basi ni asubuhi njema, asubuhi ambayo kama kawaida ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva akaweze kuendelea na kutubariki na ile neno ambalo Mungu ameweza kumbariki nalo. Ni kwa sababu yangu, ni kwa sababu yako mtazamaji wetu. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mtazamaji wangu, tunashukuru Mungu kwa maana ametujalia kuiona siku nyingine. Tutaendelea na mafundisho juu ya mambo ambayo yanazuia mpango wa Mungu kutimilika katika familia zetu. Na tuliweza kuona jambo moja ni dhambi kupitia kwa familia ya Adamu ilileta maisha ya kujificha ficha mbele za Mungu. Na pia tukaona jambo lingine ambalo linafanyika kuelewa wakati wa kupimwa na Mungu ama wakati ule wa kupitishwa na Mungu katika fulani. Na tunaona leo jambo la tatu ambalo litaweza kumfanya Mungu asitubariki kama familia, asitimize makusudi yake mema alipokuwa akianzisha familia ambayo alikuwa nayo, ni kutojua makusudi ya Mungu ama kutojua sababu za Mungu ya mambo mengine kufanyika kwetu, ama the purpose, kutojua makusudi. Na tunaona tutaangalia familia ya mwanaume ambaye anaitwa Elikana katika Biblia. Kitabu hicho cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza, ukisoma mpaka ile sura ya pili unapata hiyo historia hapo, ama habari za huyu Elikana na familia yake unazipata pale. Lakini kwa leo ningependa tusome mstari huo wa 5, na Biblia inasema hivi: lakini Ana umpa sehemu mara ya mbili, maana alimpenda Ana, ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo. Mstari wa 8, Elikana mumewe akamwambia Ana, unalilia nini? Kwani uli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako ambalo liko mbele yetu. Tunakuomba ili unene nasi liweze kutusaidia katika familia zetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Elikana alikuwa mwanaume ambaye alioa wanawake wawili na Ana alikuwa mke wake wa kwanza. Na tunaona ya kwamba alimpenda Ana sana. Lakini mstari wa 5 katika hicho kitabu cha Samueli wa kwanza, Biblia imetueleza ya kwamba kifungu hicho cha kwanza mstari wa 5, alimpenda Ana kiasi ya kwamba alikuwa anampa mara ndufu, mara mbili ya kile ambacho alikuwa anapatia Penina wakati wa kuenda kusali katika nyumba ya Mungu. Na alimpenda hivyo, lakini Mungu kuna jambo ambalo alikuwa amelifanya katika tumbo la Ana. Alikuwa amemfunga tumbo lake. Kwa hivyo Ana angeweza kupata mtoto. Na tunaona hilo jambo kwa Elikana alikuwa shida, aliweza kukubali hilo jambo na akatosheka. Lakini Ana hakutosheka, maana alikuwa anasimangwa kila wakati na Penina, na hilo jambo likachangia Ana kuomba sana ili Mungu aweze kumsikia na aweze kufungua tumbo lake ili aweze kupata mtoto.
Ni kweli Elikana alizidi kumpenda zaidi Ana, lakini hilo jambo kwa Ana alikumpa faraja. Alitamani sana apate mtoto, na kwa sababu hilo jambo likampa faraja ya kwamba maana mume wangu ana shida na mimi kutokuwa na mtoto, hata nikimpata ninaweza mpeana hekaluni mwa Mungu aweze kutumika. Akatamani tu aondolewe ile aibu ya kuwa Ana. Na tunaona ya kwamba hii familia iliweza kuyumbayumba, na hii familia ambayo ilikuwa inayumbayumba kwa sababu walikuwa wanagombana, wanajibishana. Ana akituma mtoto wa Penina ni kama anamdharau. Biblia kuna jambo inataka itufunze asubuhi, mtazamaji wangu, kuhusu hizi familia ambazo ametubariki nazo. Ni vizuri kujua makusudi ya Mungu katika familia zetu wakati mambo yanatukumba, mambo ambayo hatuyawezi kuyarekebisha. Na ndio tunaona Ana alijitolea, jipeana, akaweza kumuomba Mungu. Hata kama hii familia iliyumbayumba kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea pale ndani, tunaona Mungu akitekeleza kusudi lake. Familia yako inapitia asubuhi, familia yako inayumbayumba na nini? Ni nini ambacho kinafanyika pale katika hiyo familia yako ambacho kinakufanya hauna amani, hauna furaha? Wengine hata tukifikia pale hatuongeleshi watu wetu, tunawakasirikia. Ni nini ambacho kinafanyika? Na nimesema ni jambo ambalo wewe mwenyewe huwezi rekebisha. Biblia inataka kutufunza nini asubuhi ya leo? Ni kweli kuna mambo ambayo yanaleta kuyumbayumba kwa familia, siwezi nikarekebisha, yame hivyo. Lakini Mungu anataka kutuambia kutojali maana tunaona Elikana yeye hakuona kama hiyo ni shida. Kutojali kwetu sisi si sababu nzuri ya kutokuwa waangalifu. Ni lazima uwe mwangalifu hata katika mambo ambayo yanaendelea katika familia yako na uyawezi kuyarekebisha. Ni uwe mwangalifu. Ongea, unafanya mambo, unatekeleza mambo ambayo yanakuja mbele zako. Ni lazima uwe mwangalifu. Penina ni kweli alikuwa na wivu, lakini na wivu si sababu nzuri ya upotofu wa nidhamu. Kumaanisha mambo ambayo unapitia hayapaswi kukugeuza yafanye familia yako ni familia ambayo itakuwa haina nidhamu. Nidhamu mbele za Mungu, kama ni mtoto nidhamu kwa baba yake, kama ni mke nidhamu kwa mume wake, kama ni mwanaume nidhamu kwa mke wake. Mambo ambayo unapitia sasa ya hayawezi kukufanya upitie mambo hayo uwe mpotofu wa nidhamu. Ni lazima uhakikishe umeweka nidhamu, uidumishe mambo ambayo legezo cha nilifanya hivi kwa sababu ya hiki. Kwa hivyo lazima tuwe kusudi ya Mungu, maana Mungu atafanya jambo kwetu iwe haya. Tunamcha Mungu, tunajua Mungu anafanya tu kwa mambo ya kuje kwetu, lakini anapanga na kusudi njema. Hivyo mtazamaji wangu, Mungu anafanya kazi. Nataka ujue ya kwamba Mungu anafanya kazi katikati ya mambo ambayo tunaona si ya kawaida. Ningependa kukuhakikishia asubuhi ya leo, kama kweli familia yako inasimama ndani ya Mungu, jua ya kwamba mambo ambayo unaona si ya kawaida, kuna kazi ya Mungu ambayo anaendeleza pale. Hivyo hayo mapito yote, hayo mambo ambayo yanaendelea saa hii kwako, jua kuna kusudi njema la Mungu, na ilo kusudi la Mungu ili uweze kulipata lazima ufanye kama Hana. Katika familia tungependa kuwa na akina Hana ambao mambo yakienda vile yameenda, ni lazima wakae katika maombi, wamtafute Mungu, wamwambie Mungu, sasa nifunulie, nijue kusudi lako la kunipitishia katika hili jambo. Na hivyo Familia yako itabarikiwa. Familia yako itazidi kusimama imara. Familia yako itazidi kubarikiwa na Mungu. Familia yako Mungu atakaa pale, atakaa na nyinyi. Maana kuna mtu amejua ya kwamba haya mambo si ya kawaida, lakini kuna kusudi njema la Mungu ndani yake. Kwa hivyo tusikose baraka za Mungu kwa sababu ya kutojua makusudi ya Mungu katika familia zetu. Mtazamaji wangu, acha Mungu tu akutie nguvu. Mapito ambayo unayapita, mambo ambayo uko nayo huwezi badilisha. Yeye mwenyewe anajua sababu na anajua makusudio yake. Maana alijua siku moja atambariki Ana na mtoto Samueli ambaye atakuwa mtumishi wake, ambaye atafanya kazi ya kipekee sana. Wacha Mungu afanye kazi katika familia yako na muachie hiyo nafasi, maana katikati ya hayo mambo yote ambayo unayapitia yasiyo ya kawaida, kuna kazi ya Mungu pale. Mungu akubariki, uwe na siku njema, siku ya furaha, siku ya amani, siku ambayo imejaa kuona tu makusudi ya Mungu katika familia yako. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunaliinua na hata kulitukuza jina lako. Mungu ambaye ulianzisha familia na umetubarikia na familia. Na wakati mwingine tunapitia katika mambo ambayo sisi wenyewe hatuwezi kuyarekebisha. Na tunajua hakika neno lako limenena nasi na neno lako ni ukweli na amina. Hivyo tunakuomba Mungu utusaidie mambo ambayo hatuwezi kuyarekebisha katika familia zetu, tuweze kuomba kwako, na Mungu usitufiche uso wako. Onekana kwetu, kwa maana neno lako linazidi kutueleza unafurahia sana kukaa katika familia zetu, kwa maana unatamani kutubariki kila wakati. Asante ni kwa ajili ya neno lako, lifuatilie kwetu likawe la msaada. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Kutojua makusudi ya Mwenyezi Mungu. Katika hii familia ya Elikana ambayo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo. Makusudi ya Mwenyezi Mungu, kuna kitu ambacho unaweza kupatana nacho katika maisha, ukaweza kuona ya kwamba ni kama umeisha, ukaweza kuona ya kwamba ni kama Mwenyezi Mungu amekusahau. Lakini baadaye unakuja kugundua ya kwamba ile jambo ambalo ulikuwa unaliona ni ngumu sana, yaani ile jambo ilikuwa tu karibu kukuangusha, ile jambo unakuja kusema ya kwamba na unatoa ushuhuda kusema ya kwamba umeweza kuona Mwenyezi Mungu na umeweza kuona baraka za Mwenyezi Mungu kupitia ile jambo ambalo lilikuwa ngumu kwako kabisa. Hebu angalia Hana vile ambavyo tumeweza kufundishwa. Hana kwa sababu ya wivu wa Penina ambaye walikuwa wameolewa pamoja. Kwa sababu ya huo wivu wa Penina, Hana aliweza kuendelea na kuwa mwombaji kabisa. Hana aliweza kufikia wakati akaweza kusema ya kwamba yes, huwa tunapanda katika mlima, tunaenda kuomba kama familia, lakini kwa leo nitaweza kutoka mimi mwenyewe tu nikiwa mimi Hana, maana ninajua kile ambacho ninapitia. Niende kwa hekalu, niende nikaweze kuomba Mwenyezi Mungu. Kumbuka mpenzi mtazamaji, hapo walikuwa wanaenda kama familia, lakini Hana kwa huo wakati amejitenga akaenda kwa hekalu kuomba Mwenyezi Mungu. Yaani wivu wa Penina ukaweza kumfanya akawa anaweza kumwomba Mungu kabisa, na kusudi la Mungu likaweza kutimilika, likaweza kuonekana, maana alikuwa na sababu njema juu ya Hana, hata kama alikaa kama amefunga tumbo lake. Lakini wakati ukaweza kufika, akaweza kumbariki na mtoto Samueli. Wakati ambapo aliweza kubarikiwa na huyu mtoto, akaweza kumpeleka katika hekalu vile ambavyo aliweza kujiahidi mbele zake Mwenyezi Mungu. Kutojua makusudi ya Mwenyezi Mungu inaweza kukufanya ukapotoka, inaweza kukufanya ukaweza kuanguka katika imani yako na ukaweza kuacha kazi yake Mwenyezi Mungu. Mahali ambapo unaona ni kama kuna ubaya, tafuta ni nini Ni kipi kizuri ambacho kinaweza kutoka mahala pale? Maana Mwenyezi Mungu anaweza kuwa amepanga kukubariki kutokana na hilo jambo ambalo unaona ni ngumu, ambalo unaona ni mbaya kwako. Tuendelee na kusimama na tuombe Mwenyezi Mungu tuwe tunaweza kuelewa makusudi yake ni yapi juu ya maisha yetu. Ni siku ambayo najua ya kwamba utakuwa katika kazi tofauti. Ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akutangulie, Mungu awe pamoja nawe na Mungu aweze kukulinda. Neema yake na ikutoshe. Bye bye.